Juzi tangu tumefuzu mpaka hii leo wanaishi kwenye tanuri la moto, wanaishi kwenye mateso makubwa mno, hawaamini macho yao, mnyama amekwenda robo fainali. Na wameanza visingizio vingi, mara oh, kombe la shirikisho, mara yeye. Sisi hata ingekuwa mbunge kapu tumeenda robo fainali, lazima tungetamba na kuringa vile vile, as long as wao wameshindwa kufika robo fainali.
Kumbe wao inauma, kumbe wao inauma. Haya mwanangu, maisha ya bongo bongo kazi mbaya, sema maisha ya bongo bongo kazi mbaya, mwanangu, maisha ya bongo kumbe wao inauma, kumbe wao inauma. Haya mwanangu, maisha ya bongo, haya mwanangu, maisha ya bongo. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Wanaumia sana Simba kwenda robo fainali, wanateseka vibaya mno, wanajikaza tu, ukiwaona wanacheka, lakini kwenye mioyo yao wanaungua vibaya mno. Bora wenzao Azam FC walishazoea tangu wametolewa mwaka jana, wameishi kwenye machungu, wamezoea. Wao wana kidonda kibichi, wanaumia vibaya mno. Sasa nimeona taarifa na interview mbalimbali wanafanya na mengine wanazungumza kwenye magrupu yao, na uzuri kwenye magrupu yao hakuna siri, kwa hiyo wanachozungumza kinatoka, na kwenye magrupu yao kuna majasusi wetu wanafanya kazi, taarifa zinatufikia ya kwamba watafanya kila linalowezekana mnyama asitoboe kwenda robo fainali, kwenda nusu fainali. Nadhani na nyinyi mmesikia hizo taarifa. Sasa tuwaambie, kazi rahisi ya kwanza ya mwanadamu ni kujisaidia yeye mwenyewe. Wao wameshindwa kujisaidia wao wenyewe kwenda robo fainali, hawawezi kujisaidia kuizuia Simba asiende nusu fainali. Lakini kama wanahisi wanaweza kuizuia Simba isiende nusu fainali msimu huu, basi sisi tunawaruhusu wafanye watakachofanya, na sisi tutafanya tutakachofanya, alafu mwisho wa siku tutakutana mwambani tuone nani amefanikiwa. Na tuwaambie tu, mwaka huu hatutaki mchezo na mtu. Atakayethubutu kutia mchanga kwenye pilau letu tutamfanya vibaya. Kama wanataka mtu kugeuka majivu msimu huu, basi waingie kwenye anga za Simba. Tunawahakikishia safari hii tutawafanya vibaya. Tumedhamiria kuipeleka Simba nusu fainali, asitie mtu mguu kwenye mipango yetu ya kuipeleka Simba nusu fainali. Na kama wanadhani wanaweza kutuzuia, basi tukutane kwenye shughuli, tuoneshane nani mkali wa hizi kazi.
Wewe yako yamewashinda wenzao wanatolea macho. Wewe yako yamewashinda wenzao wanatolea macho. Wamerudi 10 ya usiku jana na dai, wamerudi 10 ya usiku. Wamerudi 10 ya usiku jana na dai, wamerudi 10 ya usiku. Wewe yako yamewashinda wenzao wanatolea macho. Wewe yako yamewashinda wenzao wanatolea macho. Wamerudi 10 ya usiku jana na dai, wamerudi 10 ya usiku. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Tunapoipambania Simba yetu, tunapoipigania Simba yetu ipate mafanikio, hatucheki na mtu. Tunawekeza kila kitu kuhakikisha kwamba Simba inapata matokeo, kuhakikisha kwamba Simba inafuzu kwenda nusu fainali. Kwa hiyo yoyote ambaye atajifanya kimbelembele kutaka kuizuia Simba, tunawatangazia rasmi hii leo tukiwa hapa wekundu wa Chamazi kwa Mapunda, tunawaambia tutawafanya vibaya. Hatucheki na mtu safari hii, Hatucheki na wowote safari hii, ni mwendo wa ubaya ubwela. Kama ni kushindwa kwenda nusu fainali, basi tushindwe sisi wenyewe, lakini sio kwa mtu kutuzuia. Na tunawaambia walishindwa kutuzuia kwa Mashujaa, wakashindwa kutuzuia kwa Pamba, wakashindwa kutuzuia kwa Dodoma Jiji, wakashindwa kutuzuia kwa Singida. Hawataweza kutuzuia kwenye safari ya Simba kwenda nusu fainali. Na
Wema nimemaliza, umebaki ubaya tu. Haya, wema nimemaliza, umebaki ubaya tu. Haya, wema nimemaliza, umebaki ubaya. Wema nimemaliza, umebaki ubaya. Mchezo kuvimba vimba, ukicheza na Simba.
sasa hivi ndio tunaanza kuutumia rasmi ubaya ubwela kwenye mechi yetu ya robo fainali kwenda kuitafuta nusu fainali. Sasa kama kuna mtu anataka kujichanganya, kama kuna mtu anataka kupoteana, basi atie mguu kwenye mechi yetu ya robo fainali, atajua dunia hii ina rangi gani. Na hii sio mikwara, tunawaambia kwa dhati kabisa, wasije kusema hatujawaambia, wasije kusema walikuwa wanatania. Sisi hatuna utani na mtu. Napokuja swala la mafanikio ya Simba Sports Club, tutamfanya vibaya kila anayetukalia mbele, kila anayejaribu kuzuia juhudi za Simba Sports Club kwenda nusu fainali. Yeyote yule asije kusema hatukuambiwa, asije kusema hatukupewa tahadhari, na asije kusema alikuwa anatania tu. Hatuna utani na mtu. Mtu pekee ambaye ana haki ya kututania Simba Sports Club ni yule ambaye yuko robo fainali, lakini wengine wote wakae mbali na sisi. Tunataka jambo letu safari hii.
Wevumilia baba, utaponza moyo. Vumilia Ali kama utaponza moyo. Vumilia mama, utaponza moyo. Mchezo kuvimba vimba, ukicheza na Simba.
Na hii kazi ianze sasa, wana Simba, kuwadhibiti wote ambao wanataka kutuharibia shughuli yetu. Mwenyekiti, pambana unavyoweza kupambana. Umesema ni dokta eh? Tumia udaktari wako wote kuhakikisha mnyama anakwenda robo finali. Makamu Mbagala, fanyeni kazi inavyowezekana kufanya, mnyama kwende nusu finali. Na mtu yote ukimwona anafanya chokochoko, ruksa kufanya chochote, mnyama anataka kwenda nusu finali. Hakuna kucheka na mtu safari hii. Ndugu zanguni, kwa siku za hivi karibuni imeibuka tabia ya jamaa zetu wa Yanga kuwapiga mashabiki wetu wanapokuwa kwenye mechi zao. Sisi tunaamini hawa wanafanya hivi kwa kutumwa na viongozi wao, kwa sababu hakuna kiongozi wao aliyejitokeza hadharani kukanusha ama kupinga vitendo vile vinavyofanywa na watu maarufu makomando wao ama mabaunsa wao. Tafsiri yake ni kwamba ni vitendo ambavyo viongozi wao wanavibariki kwenda kupiga mashabiki wetu. Imeshatokea zaidi ya mara mbili katika uwanja Benjamin Mkapa. Ilianza kwa waandishi. Waandishi wanapotekeleza majukumu yao, wanakuja wale mabaunsa wanakwenda kuwabugudhi na kuwazuia wafanye kazi zao. Sasa waandishi kwa kuwa wameshindwa kujitetea, kwa kuwa wameshindwa kujisimamia na wameridhika na manyanyaso wanayoyapata kutoka kwa mabaunsa wa Yanga, sasa wamezoea na wamehamia Simba Sports Club. Tunawaambia moto waliogusa ni mbaya. Huku sisi ndio wataalamu wa mambo hayo ya ubaya ubwela, hatutamwacha mtu salama.
We noma jamani, noma noma jamani, we Simba noma. Oya kama noma na iwe
Mashabiki wa Simba wamekuwa wastaarabu wa kutosha, pamoja na kufanyiwa vitendo vya vurugu na mabaunsa wa Yanga, lakini hawakulipiza na wakaendelea na maisha yao kama kawaida. Lakini watambue kitendo cha kutolipiza haimaanishi kwamba sisi ni wanyonge. Tunaamua kutolipiza kwa kuheshimu mpira wa miguu, lakini kama haitoshi, sisi ndio watu wastaarabu zaidi hapa Tanzania. Kwa hiyo wasifikirie kwamba amempiga kibao mtu akaamua kumwacha akafikiri amemwogopa kwa sababu ana nyama nyingi. Ameamua kuheshimu mpira wa miguu na kuheshimu sheria za Tanzania, lakini hatutawaacha yeyote ambaye kwa makusudi na kwa kutumwa na viongozi wake anawafanyia vurugu mashabiki wetu kwa kuwapiga ama kwa namna nyingine yoyote. Tuwahakikishie tu na tuwatangazie tu, hatutawaacha salama. Baada ya mechi yao na MC Alger na kutolewa, bwana mmoja aitwaye Twalibu alimpiga mwanachama na shabiki wetu maarufu Dr. Mohamed. Niwaambie tu ya kwamba kwanza nalipongeza jeshi la polisi kwa kutenda haki katika tukio lile, na nimpongeze Dr. Mohamed kwa kuamua kwenda kufuata sheria kwenye kudai haki yake. Bwana yule bouncer wa Yanga amekamatwa juzi, amelala kituoni, amewachiwa majuzi kwa dhamana, lakini adabu imemshika. Sasa kwa yoyote yule ambaye kwa namna moja ama nyingine atawabugudhi ama kuwapiga mashabiki wetu wa Simba, njia yetu ya kwanza ni kuangalia sheria inasemaje, na polisi wako very active kwenye masuala haya, na kila ambaye atatufanyia vurugu tutamripoti na sheria itachukua mkondo wake. Kwa sasa anaombaomba waende wakayamalize nje ya polisi, na sisi tunamwambia tutakutana mahakamani Jumanne. Kama alifanya kwa mihemko, kama alifanya kwa kutumwa, basi safari hii ndo atajua maana halisi ya ubaya ubwela. Na pamoja ya kulazwa kituoni, hakuna hata kiongozi mmoja wa Yanga aliyeenda kumsaidia kumtolea dhamana. Ndio watambue ya kwamba wakati unatumwa kufanya uhuni, fikiria kwanza wewe binafsi upo katika wakati gani. Amesota kituoni peke yake, hakuna kiongozi yoyote wa Yanga aliyekwenda kumsaidia. Na sasa tunapokwenda kuburuzana huko mbele, tutakwenda kukaa na kuangalia sheria nasemaje. Lazima haki yetu tuipate, na mashabiki wetu wa Simba wawe huru kwenda kuona kila mechi na kusema chochote baada ya mechi kumalizika bila kubughudhiwa. Ndugu zanguni, mnasikiza kwa umakini sana eh? Tumefurahi, amepooza. Watakuwa waumini wakisikia mmepooza namna hiyo. Tumefurahi, tumefurahi. Na uongo dhambi, kila siku zinavyozidi kwenda mbele tunazidi kufurahi. Ndugu zanguni, wiki hii inayoisha kuna sakata bila shaka mmeliona, sakata la wachezaji watatu wa Singida kupewa uraia wa Tanzania. Ukiona Singida anafanya kitu chochote kile, nyuma yake yuko nyuma mwiko. Ukiona Singida anafanya jambo lolote lile, basi fahamu jambo hilo linakwenda kumnufaisha moja kwa moja nyuma mwiko. Kwa hiyo mwana Simba, usije ukakaa ukasema ah, huyo si ni Singida tu. Huyo sio Singida, huyo ni nyuma mwiko aliyetumia mgongo wa Singida kupenyeza ajenda zake. Lazima kila mwana Simba atambue hilo, na nadhani mliona kwenye mechi yetu na wao pale Singida namna walivyocheza siku zile, sio kiushindani, lakini walivyocheza kisharishari Lengo la kutaka kuwaumiza wachezaji wetu. Wale sio Singida, pale tulicheza na nyuma mwiko. Kwa hiyo mwana Simba, usije ukamchukulia poa Singida ya kwamba ni Singida mtoto mdogo tu huyo, hana hata Krismasi moja mjini. Singida anatumwa kila siku, nasema mchawi nani? Mchawi mwanadamu, paka anatumwa. Singida kwenye hili ni paka, mwanadamu anayemtuma tunamfahamu na tutaruka naye mazima. Ukimwona Kasuku anatukana, basi jua bwana wake ndo anayemfundisha hayo matusi, sababu Kasuku huwa anarudia maneno. Kwa hiyo kwenye hili Singida ni Kasuku tu, kuna mtu anamfundisha maneno Singida, huyo ndiye ambaye sisi tunahangaika naye. Kwa hili swala sio swala la Singida, ni swala la nyuma mwiko, na wao wanajua watanufaika vipi hawa wachezaji kubadilisha uraia, na ndio maana sisi tunasimama kidete kutaka sheria ifuatwe, tujue ni utaratibu gani uliotumika kuwapa watu uraia wa Tanzania wakiwa wamekaa miezi 5 nchini Tanzania. Na kwa hili hatutafumba macho, na kwa hili hatutanyamaza, kwa hili tutapambana nalo mpaka tupate ushahidi wa kutosha na tupate kauli ya mwisho ya mamlaka ya kwamba hawa watu wamekidhi kupewa uraia wakiwa wamekaa miezi 5 tu Tanzania. Tujiridhishe ya kwamba sheria zimefuatwa. Sisi tunachokitaka ni sheria za nchi zilindwe, sheria za nchi zifuatwe, sheria za nchi ziheshimiwe. Hatutakubali hata mara moja na hatutakubali hata kidogo kuona sheria inapindishwa kwa ajili ya watu fulani wanufaike. Hawa watu hawajakidhi vigezo na kwa mantiki hiyo hawastahili kuwa wachezaji raia wa Kitanzania. Na hili tunaweka wazi kwamba mnufaika wa moja kwa moja kwenye hili jambo ni nyuma mwiko. Na mwana Simba, unapomuona Singida, hili narudia tena, unapomuona Singida, jicho lako la kushoto limuone Singida, jicho lako la kulia muone nyuma mwiko. Yule ni adui yetu namba 2 baada ya nyuma mwiko. Hatupaswi kumchekea hata kidogo. Kila anachokifanya anakifanya kwa maslahi ya nyuma mwiko na kwa maslahi ya Singida. Kwa hiyo tunapaswa kuwa macho kweli kweli na huyu adui ambao yuko mbele yetu. Tuhangaike naye tunavyoweza kuhangaika naye kuhakikisha kwamba hila zake zote zinaishia ukingoni. Na sisi hata waungane timu 100 mwaka huu tumedhamiria ubaya ubwela, hakuna wa kutushusha. Wapo watu wanafananisha hawa kupewa uraia na uraia ambao alipewa Kibu Dennis Prosper. Niwaambie tu ni mbingu na ardhi. Kibu Dennis aliingia Tanzania mwaka 1998. Toka 98 mpaka 2021 anapopewa uraia ni miaka mingapi? Ni zaidi ya miaka 20. Sheria nasema ni miaka 10. Kibu alikuwa anastahili ama astahili? Huwezi kufananisha na mtu ambaye ana miezi 5 anatunukiwa uraia wa Tanzania. Uraia wa Tanzania hauwezi kugawiwa kwa sandakarawe namna hiyo. Ni uraia wenye heshima kubwa, na anayepewa anatakiwa kweli kustahili kupewa uraia wa Tanzania. Sio utashi wa mtu, sio kupenda kwa mtu. Na ndio maana sisi Simba Sports Club tunatangaza wazi kwamba hili tunalibeba kinaga ubaga. Tukishindwa tumeshindwa, tukiweza tumeweza, lakini hatutanyamaza kimya. Na sio hapa tu, chochote ambacho tutakiona kinakwenda kinyume na sheria za mpira wa miguu, kinyume na sheria za nchi, sisi ndio wenye hii nchi, tutahangaika nalo kinaga ubaga mpaka tufahamu ultimatum yake. Hatutaacha watu wafanye mambo kiholela.
We jamani ubaya, ubaya ubwela, jamani ubaya, ubaya ubwela, jamani ubaya, ubaya ubwela.
Ukienda Singida kuna Mnyaturu anaitwa Bada, anaongea tu Kifaransa. Nyinyi mshawahi kuona? Yaani ni Mnyaturu, ajui Kinyaturu, ajui Kiswahili, ajui Kiingereza, anaongea tu Kifaransa. Hatuwezi kuvumilia mambo haya na tutahangaika nayo mwanzo mwisho mpaka hatima yake ifahamike. Ndugu zangu ni wanasimba, hii timu ni kubwa sana na ninyi mmetupa dhamana ya kuisimamia hii timu, mmetuamini. Maana yake ni kwamba na sisi tunapaswa kujitoa kadri tunavyoweza kuhakikisha kwamba tunailinda thamani, tunalinda hadhi na tunalinda brand ya hii taasisi ya Simba Sports Club. Kwa hatutakubali yoyote chochote kije kishindane na Simba Sports Club kwa kutumia nguvu nyinginezo. Tutahangaika naye kadri tunavyoweza kuhangaika naye kuhakikisha kwamba Simba Sports Club inasimama imara. Na tuweke wazi, sisi hatukatai ushindani, sisi hatuogopi ushindani. Ushindani ndio kitu tunapenda. Tumecheza mechi ngumu sana safari hii, na hizo mechi ndizo ambazo zimetusaidia sisi kufuzu kwenda robo fainali. Kwa hiyo hatuogopi ushindani, lakini uhuni wa nje ya mpira huu hatutakubali hata kidogo. Tutahangaika nao kadri tunavyoweza kuhangaika nao. Maisha yetu yote tumeitoa kuhakikisha kwamba Simba inasonga mbele. Na tena bora wangefanya hivyo miaka yote, kwa miaka huu, kwa mwaka huu ambao ubaya ubwela umezaliwa, hakuna kitakachopita mbele ya macho yetu alafu tukanyamaza kimya. Tutahangaika nacho. Ndugu zanguni, baada ya kusema haya niseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana kwa kuja kuitikia wito wa kuzindua tawi hili. Na sasa nisimame kidogo ili wanasimba tuonane, na kwa mantiki hiyo waandishi mnaweza mkasogea kidogo ili tuzungumze na wanasimba ana kwa ana.